Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Tutajifunza kupitia kwake. Labda mzee tuanze kwa majina yako.
Kwa jina kwa mimi naitwa ni Mikaeli Jolam Mahenge.
Mahenge.
Ndio.
Ni mkazi wa Mlimba?
Ni mkazi wa Mlimba.
Sawa. Umezaliwa hapa?
Mimi sio mzaliwa wa hapa, bali mimi nilikuja mwaka 1985
Sawa sawa. Kutokea wapi?
kutoka Makete.
Kutoka Makete, Njombe.
Ndio. Njombe.
Sawa. Na wakati huo unafika Mlimba, Mlimba ilikuwa katika hali ipi?
Kwa kweli Mlimba haikuwa kwenye hali nzuri sana. Mimi nakuta sasa hivi ndio iko kwenye hali nzuri kutokana na walivyoboresha watu na watu wanavyojitahidi kujenga manyumba na mambo mengine, barabara nini.
Ndio.
Kwanza kipindi hicho kulikuwa hakuna barabara, magari yalikuwa hamna.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo havikuwepo kipindi hicho.
Sawa sawa.
Barabara hizi tulikuwa tukikwetua kwa kutumia majembe.
Ndio ndio.
Maendeleo, yani watu walikuwa ni wachache kwa sababu nyumba utakuta ni ipo pale pale pale. Kwa hiyo utakuta watu hamna, kwa hiyo lazima tutumie sisi wenyewe kama vifaa vya kusafishia barabara.
Sawa sawa. Na wakati unaingia Mlimba ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nilikuwa mfanyabiashara.
Mfanya biashara. Na ulikuwa una duka maeneo gani hapa Mlimba?
Kwa na duka.
Kwa mtu wa Mlimba ambaye anafahamu Mlimba.
Ili soko ambalo lilikuwepo hapa kipindi cha nyuma, ambalo lipo hapa juu kwa sasa hivi nafikiri limeshakufa.
Kwa Seba hapo.
Kwa hiyo hapa wote hawa ambao wapo kwenye vibanda hivi wako ndani ya soko.
Ndio. Ya soko ile. Soko la zamani. Sawa sawa. Na baada ya biashara mambo gani ambayo yalinani mpaka ukaingia huko kwenye ufundi stadi? Yalisababisha mpaka ukaingia kwenye ufundi stadi?
Maisha huwa yanabadilika.
Ndio.
Maisha huwa yanabadilika, na kama maisha unaona huku yamekubana, basi unaweza ukakimbilia sehemu nyingine ili kufanya nini?
Sawa sawa.
Kwenda na maisha mbele.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo ukaingia huko kwenye kwa hapa sasa unadili na ufundi gani?
Nikaingia kwenye ufundi. Hapa niko na ufundi wa aina nyingi ambavyo watu wakija na wahudumia kwa ajili ya wanasema matiti ya magari.
Ndio. Okay.
Kuna bushi za pikipiki, kuna hizi kanda mbili ambazo huwa tunazivaa, kuna vitu vingi ambavyo soli za viatu, vyote hivyo naweza kuvitengeneza.
Ndio. Ndio. Sawa. Na malighafi yake ambayo unaitumia zaidi ni malighafi gani katika kutengeneza hizo bushi za magari pamoja na hizo za pikipiki?
Malighafi ni nyingi sana huwa natumia, kwanza za magari, tairi za magari
Tairi za magari ambazo zimekwisha au zile unaenda kununua matairi mapya kabisa?
zile ambazo zimeisha.
Sawa sawa.
Ila kwenye vifaa vya bushi kuna mipira rasmi ambayo inabidi uagize Dar es Salaam au Ifakara.
Ndio. Sawa sawa. Inakulipa vipi?
Unajua ukishashindwa huku inamaanisha ukija upande wa pili tunachukua maisha tu ya kuishi, kuwa uhudumie famili na kula na mambo yaendelee mengine.
Ndio. Sawa sawa. Nahitaji bushi za ya pikipiki ni shilingi ngapi?
Kuna bushi mbalimbali. Sasa unahitaji bushi ya aina ipi?
Nitajie hata moja kwa bei yake.
Bei yake kwa mfano kwenye shock up ni 1000.
1000, okay. Sawa sawa. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hii ya ufundi stadi?
Changamoto nyingi, unajua hii mipira mingine unaweza ukaileta isiwe imara, mingine kwa sababu inakaa sana kwenye jua.
Ndio.
Kwa hiyo utakavyokuleta huku kitengenezea ile bushi utakuta inapasuka.
Sawa sawa. Sawa. Na changamoto nyingine kwa wateja wako? Zile somjo somjo zile za kusema kwamba bwana naomba ili kesho nitakuletea kitu fulani lakini akuleta na vitu vingine.
Hizo ni mambo ya kawaida, hata uwe na duka hata uwe na nini, hizo zipo, lazima utakutana nazo tu, na hata awe nani, hizo lazima utakutana nazo tu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Na kwa upande wa mafanikio ndani ya kazi yako hii ya ufundi stadi, ni mafanikio gani ambayo umeyapata toka umeanza kazi hii?
Mafanikio labda ni Wewe utakavyofanya vizuri na ndipo utakavyofanya
Ndio. Mm.
manufaa au vitu vingine tofauti na vile ambavyo ulikuwa navyo.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Kwa upande wa vijana, ungependa kuwaambia nini vijana wa sasa?
Vijana kwa sasa hivi ni wengi. Kwanza shughuli hizi za ufundi wao hawataki
Mm. Mm. Wanataka vitu gani?
vile vitu rahisi, vile vitu rahisi.
Mm.
Kwa mfano hizi kazi zetu hizi,
Mm.
wanasema hizi kazi ni za wazee, Kwa hiyo wao hawatafanya.
Mm. Mm. Mm.
Utakuta kwa mfano sasa hivi watu kipindi cha nyuma walikuwa wavulana wakikimbilia ufundi cherehani, lakini leo hii kwenye ufundi cherehani wametoka, nakimbilia kwenye ufundi umeme.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo huku kwenye ufundi nguo wameacha, kwa hiyo wako watoto wa kike na huku wako watoto wa kiume.
Ndio. Mm. Wa kiume. Mm.
Sasa nako sasa kumebana, sasa watu wamekuwa ni wengi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo utakuta nako kule, kwa sababu vyuo vinazalisha, na kama vyuo vinazalisha namaanisha huku inakuja kuwa tupa wengi.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo utakuta sasa nafasi zinakuwa ndogo, kwa hiyo wanabaki tu wanazunguka.
Sawa sawa. Na unawapa ushauri gani sasa juu ya swala hilo la kuchagua chagua kazi au na vitu vingine hawa vijana?
Swala mimi ninachoomba, endapo kama ni fundi,
Mm. Ndio.
pamoja na kwamba anakaa ufundi, ajihusishe kidogo hata na eka moja ya shambani.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo ndio itakayomnyanyua kubadili maisha yake.
Mm. Ndio.
Lakini aking'ang'ania kitu kimoja ataingia kwenye mambo mengine tu.
Mm. Sawa sawa. Na katika ofisi yako kuna kijana hata mmoja ambaye umemfundisha na ametoka sasa anajitegemea katika ofisi, anatengeneza kama wewe katika kazi hizo za ufundi stadi?
Labda mimi ninaye mmoja hapa, naye ninaye hapa hapa, lakini hajatoka.
Mm. Sawa sawa. Hajatoka. Sawa. Na kwao vijana ni mara ngapi wanakuja kukuomba pengine mzee, idadi yani watu wangapi, vijana wangapi ambao waliwahi kuja kukuomba, mzee bwana, naomba na mimi nikae hapa nijishikize, nijifundishe stadi yako hiyo?
Mimi nafikiri toka mwanzo nimesema hii shughuli zetu hizi wanazidharau, wanasema za wazee.
Mm. Mm, mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuja kusema.
Sawa sawa. Labda kwa upande wa serikali unatoa ushauri gani kwa kwenu ninyi mafundi stadi kama hizo ambazo unazifanya wewe, wafanye nini ili kuwainua ninyi katika kutengeneza hivyo vitu?
Ni kutuunganisha na masoko.
Mm.
Nafikiri itakuwa jambo zuri, kwa sababu ukipata soko na ndipo utakavyo wewe huku inuka na kuanza kutengeneza vitu vingi ili upeleke kwenye soko, na huku kiendelea kupata nini mahitaji yako.
Mm. Ndio. Mm. Sawa. Sawa sawa. Kuna watu wanaitwa SIDO, sijui unawafahamu?
SIDO ni kikundi au ni vikundi, yeye yule SIDO ni mtu ambaye anakusanya sehemu watu, sawa, waanze kufanya nini?
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Kufanya hizo shughuli za ufundi.
Ndio, ndio.
Hapa miaka hiyo mimi niliwahi enda SIDO ambayo iko Morogoro.
Mm. Morogoro mjini. Mm.
Pale pana kanisa la Lutheran hivi, alafu ng'ambo ya hapa ndio tulikuwa tukifanya ufundi pale, ufundi magari.
Yeah, wapo hapo. Mm. Ndio, ndio.
Nafikiri SIDO ndio ilikuwa pale kwa Morogoro miaka hiyo, lakini kwa sasa hivi naona sijajua iko wapi.
Miaka hiyo. Na wanawatembelea? Washawahi kukutembelea mtu wa SIDO katika ofisi yako?
Nataka nikwambie hivi, kwa serikali bado
Mm. Mm. Wafanye nini sasa? Wewe unafikiri unatoa mtazamo gani kwa serikali juu ya kuwainua ninyi mafundi?
ndio kama vile nilivyosema kuwa serikali kama inaona kutukusanya sehemu moja au kuto kufanya hayo, watutafutie masoko, iwe kwa fundi yoyote yule,
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm.
atafute masoko, itafute masoko ili tuweze kufanya nini? Kuunganika na kupeleka vifaa vyetu huko.
Sawa sawa.
Sasa mtazamaji wa Mlimba TV anataka kujua kwamba wewe unapatikana, ofisi yako iko sehemu gani hapa Mlimba, na hata kama yuko nje, yuko pengine Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko mikoa mingine, anahitaji kupata bushi au kupata kitu chochote kile ambacho unakitengeneza wewe, akipate kwa wakati, atakupataje? Ofisi yako iko sehemu gani? Nambari za simu za mawasiliano na vitu vingine.
Mimi nipo Mlimba. Yaani Mlimba ina kitovu. Kitovu ni mlima.
Mlima.
Sawa.
Ndio.
Hii ndio Mlimba yenyewe. Na kipindi cha nyuma walikuwa wakiita Mlimba kijijini.
Mlimba kijijini.
Sawa. Basi hapo ndio mimi ninaweza nikapatikana karibu na CCM, au kwa mara nyingi watu wamezoea karibu na Seba.
Duka la Seba.
Duka la Seba.
Kwa hiyo uko maeneo hayo.
Mimi niko maeneo hayo.
Sawa sawa. Na kwa nambari ya simu kwa mtu ambaye yuko mbali anahitaji kupata huduma yako?
Namba yangu ni 07599 042 na 87.
Sawa sawa.